Sana. Nikiwa hapa nikiwakilisha Azam Football Club ambao ndio sisi wenye mchezo kesho. Afisa habari wa bodi ya ligi ameniomba nianze na mashabiki wetu. Kitu cha kwanza ambacho ninachowaambia ni kwamba tusikubali wageni wetu wakateka ngome yetu. Ngome yetu kwa maana kwamba kuna zile sehemu muhimu za uwanjani ambazo watu wakikaa zinakuwa zinachagiza kama nyuma ya magoli na maeneo mengine. Kwa hiyo tuwahi uwanjani, tuwakae maeneo yale, alafu tuwaachie maeneo mengine wakikaa, kwa sababu mpira ni mchezo wa kistaarabu, si watu pige mashabiki wa timu pinzani katika uwanja wetu. Waje kwa wingi na wao pia waje kwa wingi ili chachu ibakie kuwa uwanjani kwa wachezaji kupambana na kuonesha kile ambacho walichonacho. Na kwa upande wa uwanjani, nimeongea na mwalimu katika mazoezi ya jana. Timu ameiandaa vizuri sana, ameiandaa kupambana na kucheza mpira mzuri. Timu inacheza mpira mzuri kama ambavyo tangu amekuja timu ambavyo imekuwa ikicheza. Lile pira ice cream litaonekana pale, pira Iriza ambalo watu wameshalizoea na imekuwa kama brand ya Azam Football Club. Kwa kesho itaonekana hilo, na baada ya hapo timu itakuwa kwa bora ishinde uwanjani. Hatufanyi utabiri. Cha msingi ni kuzungumzia mchezo na upande huo tuko vizuri. Kwanza nimpongeze kwa kupata hiyo bahati, kwa sababu sio kila timu inakuwa inapitia kipindi hiki. Kwa sisi ambao tumeshapitia vipindi kama hivi vya kumaliza hadi ligi bila kupoteza, tunajua raha yake inapokuwa. Kwa hiyo najua yuko kwenye furaha kubwa sana. Lakini mwisho wa siku mpira una vitu vingi sana ndani yake ambavyo haviwezi kuwa upande wako kila siku. Kwa hiyo kama itakuwa kwao hadi mwisho wa msimu wamechukua ubingwa bila kupoteza, itakuwa jambo la heri kwao. Lakini kama watamaliza ligi sio mabingwa, lakini pia wamemaliza bila kupoteza, pia itakuwa rekodi nyingine kwao. Nadhani hiyo inatosha, na zaidi ya hapo nimpongeze tu kwa sababu wametuacha pointi 20, ni nyingi sana. Kuna wakati sisi tulikuwa hatujakaa vizuri, wenzetu wakatumia nafasi wakapita. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi, jambo zuri sana kwao. Wameruhusu magoli machache sana, jambo zuri sana kwao. Ina maana kwamba wana timu nzuri. Timu nzuri ni katika maeneo yote, kwamba unashambulia unafunga, unazuia haufungi. Lakini kuzuia hakumaanishi tu makipa labda na mabeki. Mstari wa kwanza wa ulinzi ni mstari wa ushambuliaji. Unakaba kuanzia kule, hatari kwenu zinapungua. Na mnaposhambulia, mstari wa kwanza kushambulia ni golini kutoka kwa kipa mnakwenda mbele. Kwa maana kwamba wamefunga magoli machache, wamefunga mengi, maana yake wako vizuri. Lakini uzuri huwa kuna wakati unafika mwisho, na kama itakuwa mwisho wao kesho kwetu itakuwa jambo la heri.
Mimi nawashukuru sana kwanza kwa kuja kutusikiliza. Naamini makocha mmewasikia. Jambo langu ni moja kwamba sisi huwa hatuna ugenini kama Young Africans, hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Yaani popote tunapokwenda green and yellow inatawala, na popote tunapokwenda more likely huwa tunachukua matokeo mazuri zaidi huko kuliko hata tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kesho Azam Complex tukiwa na confidence. Ya kwanza hatujapoteza mchezo, lakini ya pili ni kwamba kwenye uwanja ule hatujawahi kupoteza mechi za ligi. Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi hiyo, tunakwenda tukiwa na confidence hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajai. Sio wako 1500, sio 2000. Sisi twende kwa wingi wetu tukajae pale, na ametoa angalizo zuri kwamba wawai zile ngome. Kwa hiyo sisi tukienda pale wala tusiwafanyie fujo, tuwaache kwenye ngome zao wakae, kwa sababu uwanja ni wa kwao. Lakini naamini kwenye ngome wakikaa watu 15, sisi tukikaa 30, maana yake sisi tuko mara mbili yao. Kwa hiyo tuwaache pale pale kwenye ngome wao 20, alafu sisi tuende pale tukakae 100 au 200 hivi. Tunawaacha wao hivi, alafu sisi hivi. Unaona kama tulivyokaa sisi, tunaona tuko watatu hapa, nyinyi mko wengi. Ndivyo tukawafanyie pale kwenye ngome zao zile. Kwa hiyo wao wakishangilia, sisi tunafanya ah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.